Daktari amekwambia kuwa mimba yako imeharibika?
Ndiyo. Wewe umejuaje?
Na zimekuwa zikiharibika hivyo mara kwa mara?
Ni kweli. Daktari ameniambia kwamba nina matatizo kwenye mfumo wa uzazi wangu.
Hapana. Wewe huna matatizo. Tatizo liko kwa mamako mkwe.
Mamangu mkwe? Kivipi?
Kuna zawadi alikupa.
Ndiyo.
Na ni zawadi ya kitenge. Ukirudi nyumbani, chukua hicho kitenge na ukichome moto. Huo ndio utakuwa mwisho wa matatizo yako.
Kwani wewe ni nani?
Fanya niliyokuagiza.
Zara.
Wewe ni nani?
Mimi mpenzi wako Kim.
Kim? Mbona sikufahamu?
Grace. Hivi unaona unachokifanya hapa? Na kwa nini unachoma nguo ambayo amekupatia mama yangu siku ya harusi yako?
Na hiyo ndio sababu inanifanya mimi nichome hii nguo. Hivi unajua mimi leo nimetoka wapi? Unajua? Yaani unaacha kuniuliza nimetoka wapi, kwa nini unachoma nguo? Unaanza kuuliza habari za mama kweli?
Ukiwa na maana gani? Na unaongea kuhusu nini?
Mama yako mzazi ndio ananiumiza mimi. Huyo ambaye wewe unamuita mama ndio ananiumiza mimi. Kwa nini uelewi? Hivi unahisi mimi sitaki kuitwa mama? Unahisi sipendi mimi kuitwa mama?
Kimya! Hebu nisikize vizuri. Kutokupata kwako mtoto usione kama mimi nafurahia. Sijakuoa kuja kucheza cheza humu ndani. Usisubutu kumuingiza mama yangu mzazi kwenye mambo yako ya kipumbavu. Unaelewa? Unaelewa vizuri?
Kama kweli ni
Kimya! Sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Ninachohitaji nielewe kitu kimoja. Hii nguo uliyoichoma hapa inatakiwa kurudi kama ilivyokuwa hapo awali. Pavu wewe.
Kim. Vipi?
Da. Hali sio nzuri shemu.
Why?
Huwezi amini mpaka sasa hivi Zara hajarudisha kumbukumbu yoyote. Na
Na kitu gani? Kwa nini unaendelea kuungana na mtu ambaye anasema? Hata mimi nipo nakupenda. Na unajua?
Shem. Una kichaa?
Ah, sasa ajabu ni kipi hapo?
Wewe unajua na mahusiano na dadako wewe.
Haijalishi. Njoo bwana.
Why did you leave me alone in this world so cold? My
Usifanye hivyo.
Wewe ni nani? Kumbe wewe. Umefuata nini hapa?
Kama unataka kuwashinda basi ishi, na kama utakatia tamaa maisha yako, jua ni ushindi mkubwa sana utakuwa umewapa adui zako.
Kuna haja gani ya kuishi? Kila ninachokifanya kwenye maisha yangu kinashindikana. Yaani hata yule nilikuwa nampenda naye amechukuliwa.
Amechukuliwa na rafiki yako Oswald?
Wewe umejuaje?
Kwa sababu yeye ndo chanzo cha yote haya yanayokupata. Na sio kila rafiki anakutakia mema. Marafiki wengine utacheka na kula nao meza moja, lakini ndo hao hao wanaokutafuna gizani.
Unaongea kuhusu nini basi kuelewa?
Haujajua bado. Rafiki, nyumba yako imezingirwa na nguvu za giza.
Pembeni mwa nyumba yako upande wa kulia kuna kitu kimefukiwa, nenda kakifukue na ukichome moto, maisha yako yatakuwa salama.
Yeah. Yaani hebu wanajifanya watumishi kwanza nimpigie simu, sitaki kuongea mambo mengi. Kwanza nimpigie. Pokea simu. Maana eti watumishi. Hapana. Nilijua mama yake kwanza sura yake imekomaa kabisa inaonyesha. Yaani pokea simu. Mbona pokea simu?
Yes, hello.
Mambo.
Poa, niambie.
Kumbe nyewe mnajifanya watumishi eh? Mamako kakamatwa huko na uchawi. Kakamatwa mamako na uchawi kule alikuwa sio na wanga, kakamatwa. Kumbe ndo amemloga hadi mke wako asibebe mimba.
Unasemaje wewe?
Ndo hivyo nishaongea. Kama hujanielewa basi. Na hapa leo hapa kaliki. Mbona leo mchawi yaani leo unasambaza kwanza nianze pale wanapouza dagaa alafu naenda hivi. Yaani kwanza leo kwanza hapa naona kama nachelewa muda na
Nilikuwa nawe tukicheka hadi usiku. Ulipokuwa kando yangu, dunia ilikuwa yetu. Sasa nimebaki peke yangu na picha zako kwenye.
Unajua nini kinaniuma Kambo? Sio mibangi yako, sio sigara zako unazovuta hizo. Kinachoniuma ni kukuona mdogo wangu unaharibu maisha yako wewe mwenyewe.
Mtuliza kwanza, mimi tu yani nipoze elimu kwanza, unaona nichanganya tu mimi kwenye starehe zangu. Mbona unarusha steam babu?
Starehe zako? Starehe zipi? Maisha sio mchezo Kambo. Maisha ukiyakosea leo, kesho ndio yanakulipizia. Badilika ndugu yangu.
Naona muda mazinga umbwe. Nipita pita zangu mtaa pili huko.
Yaani mimi nakwambia vitu vya msingi ambavyo vitakunyoosha wewe kukuweka katika sehemu ambayo ipo sahihi. Unaletea mambo yako ya mazingaombwe yanahusiana nini na wewe kukimbizwa na watu?
Muda na kichafu. Yaani bwana wewe sio ukiiba leo sio utakimbizwa na mbwa. Oh, hiyo kauli mwanangu jalanda ni jalanda. Nitapiga zangu mishi kumitikasi oa. Na msimsikilize, yani hapo ndio namuwaza yani gani kauli hiyo kaongea dakika za mwisho, yani ndio kuingia mitikasi yangu dakika za mwisho ndio hivyo hivyo ilikuwa.
Mpaka naingia hapa mtaani unavyosikia ndio hivyo hivyo ilivyokuwa. Sema kama nitakimbizwa na mbwa sijui vipi. Na kweli imekuwa.
Sasa wewe kukimbizwa kama mbwa kunahusiana nini na hiki ambacho nakwambia hapa?
Kwa nini bado uko hapa? Nishakukataza kunifuatafuata.
Lakini Zara,
Usitaje jina lako unanijua. Nataka kujua kutoka kwako. Kwa nini unaforce kuwa katika maisha yangu wakati mimi sikufahamu?
Zara, mimi bado nakupenda. Jaribu basi kurudisha kumbukumbu hata kidogo tu. Jaribu kunikumbuka.
Sikufahamu, sikukumbuki. Toka.
Sawa, mimi nitatoka kama hiyo ndio itakuwa amani kwako. Ila naomba nikwambie neno moja. Hata kama ukinisahau mara elfu, mimi sitokusahau abadani.
Nilipokosa hata neno la faraja, ukanipa ukimya kama adhabu. Nilipohitaji bega la kulia, ukanionyesha mlango wa kutoka. Nilijaribu kuwa mwanaume kwa hali niliyo nayo, wewe ulitaka mwanaume wa kesho leo. Nikabaki na ndoto mikononi, na wewe uka
Fresh nakwaje?
Sasa kaka,
Oi.
kuna mzigo nimeagizwa huko bandarini. Huu mzigo una thamani ya milioni 250, nataka wewe usimamie.
Unasema?
Kuna mzigo nimeagizwa huko bandarini. Huu mzigo una thamani ya milioni 250, nataka wewe usimamie.
250.
Ya, nataka wewe usimamie ndugu yangu, kwa sababu wewe ni ndugu yangu muda mrefu, tumeishi vizuri, so nakuamini. Piga kazi kaka, usiniangushe.
Naomba nikuulize.
Najua ambacho nataka kuniuliza.
Basi niambie, kwa nini unaishi maisha haya wakati unaonekana unajua mambo mengi sana kuliko hata sisi?
Nilikuwa mtu wa kawaida tu kama wewe. Nilikuwa na nyumba, nilikuwa na kazi na hata familia. Lakini siku moja nilianza kuona vitu ambavyo mwingine hawezi kuviona.
Maono?
Nilikuwa kila ninachokiota nikizani ndoto, lakini kilikuwa kinatokea kweli. Naikumbuka siku mbaya sana. Hiyo siku ndo ambayo nilipoteza familia yangu. Nilijaribu kuwaonya kuhusu ile safari, lakini hawakutaka kunisikiliza. Ule usiku familia yangu ilipata ajali. Nilianza kujichukia mimi mwenyewe. Nilichukia hata wale watu wa karibu na hata maisha yangu kwa ujumla. Nikaamua nianze kuishi mtaani.
Lakini bado unaendelea kusaidia watu.
Ni kweli nafanya hivyo kwa sababu sitaki hao watu niwakute kile ambacho familia yangu iliwakuta.
Kuishi mtaani hakuwezi kubadilisha yaliyopita, ila kuendelea kusaidia watu unaweza kubadilisha yajayo.
Kwa nini umeamua kunisaidia?
Moyo wangu uliniambia wewe ni binadamu, unafaa kuishi tu kama sisi.
Nashukuru sana.
Sawa, nimekuwekea pesa pale, ukipata muda utaenda saluni kwenda kushave hizo nywele zako.
Vipi, mbona hapa tena?
Nimeona nipumzike kidogo.
Mbona hujashika?
Nimetoka saluni. Nimeona watu wamejaa sana pale. So naona mida mida hivi nitapita nikaja.
Ah.
Mbona uko hayai?
Acha tu ndugu yangu.
Unamtafuta Zara? Mimi najua mahali alipo.
Unafahamu? Unaweza kunielekeza ndugu yangu?
Hayuko mbali na eneo hili. Alipotelea msituni siku ambayo alikuwa akijaribu kurudi kwao. Na msitu wenyewe hauko mbali na hapa. Unaweza ukaenda huko hapo chini.
Ngoja niwahi, ngoja niwahi. Zara! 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 Lakini Zara,
Usitaje jina lako unanijua.
Hata kama ukinisahau mara elfu, mimi sitokusahau abadani. Zara! Zara! Mimi mpenzi wako Kim.
Kim? Mbona sikufahamu?
Zara! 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 Zara!
Kim.
Umenikumbuka?
Yeah. Baby, oh, moyo wangu wasema jina lako. Nilikuwa nimechoka na dunia, ahadi. Mapenzi ya jana yaliniumiza kimya kimya, nikakutana nawe bila.
Shemeji, kama nilivyokuambia, hakikisha kwamba ile dawa haikai kule ndani, na huu ndio utakuwa mwisho wa haya matatizo yanayoendelea.
Sawa Shem, nimekuelewa, nitafanya kama unaniambia.
Sawa. Mimi naona sasa uende.
Kim.
Ile alikuhusu. Mwache afanye yeye kama yeye.
Ni mpenzi wangu.
Najua. Lakini hili ni jukumu lake kupambana.
Kwa nini umefanya yote haya?
Ni kwa nini umekuwa ni mtu wa kunipotezea kumbukumbu zangu?
Hatimaye umejua. Haya yote alitaka baba na mama yako. Walikulea kwa upendo kuliko mimi.
Bahati, lakini mimi nilikupenda.
Hapana, hujawahi kunipenda. Wewe ulisomeshwa shule nzuri, uliishi vizuri, kana kwamba yeye ni malkia na mimi kijakazi wako. Tazama hata mali zote zimeandikwa kwa jina lako wewe na sio mimi.
Bahati, kama shida ni mali, ni makosa ya wazazi wangu. Kwa nini nipewe hatia kubwa kama hii? Nilifanya kila kitu imradi wewe upate furaha.
Okay, this time sitotumia tena madawa kufanya upoteze kumbukumbu. Nitakachokifanya utaona mwenyewe. So, sikiliza, nataka Kim afe leo. Hii ni amri na sio ombi.